Karibuni huenda ikawa ngumu kwa kina dada ambao wana ujuzi zaidi ya moja kutokana na idadi kubwa ya vijana ambao ni wavulana ambao wamejitosa katika sekta hiyo na ujuzi na maarifa tele kwenye mtindo tofauti tofauti ya sekta hiyo. Calvin Chitwa anatupa taswira jinsi hali ilivyo katika duka la urembo la Mwangi mjini Eldoret, ambapo zaidi ya vijana 20 wamejitosa katika sekta hiyo.
Mapema asubuhi Alhamisi, John Mwangi anamrembesha mteja wake wa kwanza kwa umakini wa juu. Kwa upande mwingine, Oweri Joash naye pia anamsuka mteja wake. Hawavutii wateja tu, bali pia wanafunzi wa kiume wenye hamu kubwa ya kujitosa kwenye sekta hii. Kwa umbali, tabasamu lao ni ishara tosha kwamba wanaipenda kazi yao.
Natengeneza generally, natengeneza nywele, natengeneza kucha, nanyoa na yaani nafanya generally kila kitu yenye ambayo inafanyika uremboni mimi hufanya. Yes.
Fanya service zote za nywele kutoka kwa colors, dreadlocks, artificial locks. Nafanya pia na retouch ama kwa lugha ingine tunasema relaxing. Nywele, apart from nywele pia nimeendelea nikaonelea ni vizuri nifanye mambo na massage. Massage nafanya massage zote from Indians to Swede.
Lakini cha kuvutia zaidi ni mamia ya vijana ambao wamefunzwa ujuzi tofauti katika sekta ya kurembesha wanaume na wanawake kutoka hapa.
Kusema kweli Bwana Chito, ukiangalia hapa kwangu nimetrain watu wengi. Idadi ya watu ambao wamepitia kwa mkono wangu ni zaidi ya 1000 ambayo sasa ni vijana huku nje wanajisimamia, na pia niko na vijana zaidi ya 50 ambao tunafanya na wao. Na pia unaona nimewatrain different skills. Kuna wenye wanafanya, they are all rounded kama mimi. They can do anything. Yeah, they are good, they are well trained.
Kila mmoja akiwa na ujuzi wa kusuka, kuremba makucha, kurembesha uso kwa kupaka vipodoshi, miguu na nyinginezo ambazo wamebobea.
Lakini sasa siku hizi watu wanasema skill work ndio white collar job ama blue collar job, na ni kusema kweli hii kazi inatulipa, inapata at least unapata mkate au unavaa vizuri na you just live like any other person.
Jinsi unavyotizama, vijana wamevalia njuga taaluma hii ya urembo ambayo hapo mbeleni ilichukuliwa tu kuwa ya wanawake. Wengi wakija hapa hapa kupata ujuzi huu. Hawajakuwa wa msaada kwa wateja wao tu, bali pia vijana wengi ambao wamejifunza na kuanzisha kazi ya kurembesha maeneo tofauti nchini. Hatua yao ilianza zamani walipokutana kwenye barabara za mji wa Eldoret wakifanya kazi ya kurembesha makucha ya wanawake.
Vizuri, serikali yetu ya Kenya imerahisisha, imetuletea technical schools zote zinafunza mambo ya nywele na makucha, mambo na massage. Hiyo pia ni heko kwa serikali.
Inamaanisha kwamba vijana wakikuwa empowered they can do a very good job. Yes.
Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.